Pata neema kufika madhabahuni jioni ya leo kwa ajili ya kujifunza maneno ya uzima. Kwa wale ambao tulikuwa nao Jumapili, tulisema tutaanza mfungo tarehe 1 mpaka tarehe 14. Nilikuwa nikiangalia tarehe 14 itaangukia mahala pazuri, itakuwa ni siku ya Jumapili. Tutakuwa na hitimisho la maombi ya nguvu sana. Na tulisema haya maombi, kwa nini tunafunga siku 14? Tunamaliza mwaka kesho kutwa. Hatutaki kumaliza mwaka kwa kuhesabu namba. Haya maombi ya kufunga siku 14 tunaomba yale mambo yako tangu uje hapa ambayo hajafunguka yafunguke au ujibiwe. Ukiingia 26 Mungu awe amejibu maombi yako. Kila mtu ana maana, kuna mengine umejibiwa, kuna mengine hajajibiwa. Tukasema neno la kusimamia ni la Yeremia sura ya 33 ule mstari wa 3 unayesema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyaweza. Kwa haya ni maombi ya kumuita Mungu mpaka ameitika, na akituitikia atuonyeshe na mambo makubwa na magumu ambayo hatujawahi kuyaona, hawatuyajui. Kwa hiyo haya maombi ya siku 14, kama ni muombaji, sio maombi ya kawaida. Natamani ukiingia 26 ilo hitaji lako Mungu awe amekujibu. Tunatamani tuombe yakitamatika tarehe 14. Tukienda Krismasi tunasherehekea Krismasi, najua Mungu alishatujibu maombi yetu. Tukisherehekea tunajua tumeshajibiwa. Tusihesabu miaka kwa umri au kwa namba. Tunataka pia tuhesabu na miaka pia ya mafanikio. Kwa haya maombi, najua kuna jambo ambalo unang'ang'ana nalo, unakazana nalo, hujawahi kujibiwa. Tunatamani Mungu akujibu kabla mwaka haujaisha. Nataka ukiomba hapa izaliwe biashara kubwa. Ulikuwa una kazi, uombe hapa kizaliwe kitu upate cha kufanya. Ulikuwa uongezeke, ukiingia 26 uongezeke kiuchumi. Ulikuwa una huduma ndani, usogee. Ukitoka hapo ukiingia 26 na Mungu ameinua na utumishi ndani yako, paka kimezaliwa kitu. Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Hizi siku 14 hizi. Hizi siku 14 hizi tunataka tuombe mpaka kimezaliwa kitu. Tuombe mpaka kimezaliwa kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maombi ya kuzaa. Tunatamani hizi siku 14 ukiingia 20, 26 Mungu awe amekutendea kitu kinachoonekana. Ni maombi ya kuomba mpaka kimezaliwa kitu kinachoonekana. Mwombe zako kitu kinachoonekana. Na akasema niite nami nitakuitika. Kwa hiyo Mungu anasema niite nami nitakuitika. Maana yake usipoita Mungu haitiki. Anasema niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo ukimuita Mungu naye anaitika. Maana yake usipoomba na Mungu hakupi. Ndio kanuni inavyoenda tu katika ulimwengu wa kiroho. Sema nami nitakuonyesha. Kuna mambo mengine hatujawahi kuona, tunataka Mungu atuonyeshe. Kuna mambo ya kuonyeshwa, anaonyeshwa maana yake hajui. Tunataka tuonyeshwe na njia tutakayoiendea. Hata kama ni mafanikio tutakayoiendea, Mungu atuonyeshe mafanikio yako yakoje. Natamani kila mtu haya maombi yao ni maombi ya kuvuka, kuvuka Jordani kwenda Kanaani ya kwako. Ni maombi ya kukuvusha, kukupeleka mahala fulani. Hello? Hata wazazi wale ambao wanasomesha, uamke kila siku ukampa mtoto mahitaji asipoomba. Akisema nataka 1 2 3, nampa. Na kwa nini mzazi anataka mtoto aombe? Nini kuonyesha ushirika kati ya mtoto na mzazi upo. Maanake mtoto asipodai mahitaji yake, hata kama anaenda shule au ni chuo, huwezi ukampa. Kuna ambao anajua anatakiwa aende akwambia kuna hiki na hiki. Na sisi Mungu anataka tuombe ili tuwe na ushirika kati yetu na Mungu. Mungu anajua tunahitaji kujibiwa, tunahitaji kuinuliwa, tunataka uponyaji, lakini Mungu anataka tuombe ili tuwe na ushirika na Mungu. Kama hatuombi, maanake hatuna ushirika na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu. Unapoita akiitika, atakupa na maelekezo. Atakupa na maelekezo ni wapi ulipokwamia.
Na kipi kinachokukwamisha utumishi wako usifike Mungu anapotaka? Ndicho tunachotaka tufike kiwango hicho cha kumuita Mungu. Mungu afike sehemu haitike, na akikuitikia, kwa sababu sikio lake sio zito, Mungu ni Mungu aliye karibu sana, akiitika na akupe maelekezo.
Amina.
Maombi ni maelekezo.
Amina Baba.
Maombi ni maelekezo. Natamani Mungu akupe maelekezo hapo ulipokwama, unanasukasukaje hapo? Hapo ulipokwama unatokaje? Halo?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Tunatamani kila anayepata neema mwaka huu uwe ni mwaka wa historia kwenye maisha yako. Sio, mwaka fulani nilimlingana Mungu akanifanyia hiki. Nasema hivi, kama umebeba mzigo mzito, anayefahamu maumivu ya mzigo ni aliyebeba. Ambaye anajaribu linamsumbua, hata ukimweleza mtu hawezi kukuelewa vizuri, kama wewe ambao unapambana na hilo jaribu. Hilo jaribu, basi haya maombi ya safari hii Mungu akufanyie na mlango wa kutoka hapo kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akufanyie na njia ya kutoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Maombi ya kuita. Hello.
Amina.
Lakini haleluya.
Amina Baba.
Nataka tuangalie funga ambayo pia Mungu anaitaka. Funga ambayo nini? Mungu anaitaka. Tunaweza tukaomba Isaya 58, tunaweza tukaomba na tukafunga tukitarajia kujibiwa, lakini tusijibiwe. Sasa nataka nikuonyeshe funga Mungu anayoitaka. Unaweza ukafunga na usijibiwe maombi. 14 yako ikawa ukatoka kapa. Sitaki 14 yako ya kufunga utoke patupu. Natamani kufika siku ya 7 au kabla Mungu awe amesha kusemesha na vitu vingine. Na maombi na mbingu yako na ikufungukie kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema na mbingu yako na ikufungukie kwa jina la Yesu.
Amina.
Na Mungu na akuletee maombi, akuletee majibu ya hicho unachokiombea.
Amina Baba.
Isaya 58 mstari wa 3 mpaka wa 9. Anasema hivi, Isaya 58 3 mpaka 9 anasema, usema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni ya kuwa siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Huyu ni mtu alifunga sasa. Akauliza sasa, sema, usema mbona tumefunga lakini huoni? Hawa ni wana Israeli wanamwambia Mungu, wana Israeli wanamwambia Mungu, tumefunga, tumefunga kabisa, tumeomba, lakini Mungu mbona huoni? Huoni kwa tumefunga? Mbona huoni? Mbona anasema lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu? Wamefunga. Hebu nisikilize jioni ya leo. Maombi yasiyojibiwa ni sawa sana mtu ambaye anataabika nafsi yake. Si unajua utaabishaji yanachosha. Nani anayetaka kuombea jambo ambalo halina majibu? Nani anayetaka kuomba alafu asijibiwe? Tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii. Maana yake tumehangaika kufunga, hatuli, tunaomba mchana na usiku. Tumejitaabisha nafsi zetu lakini Mungu huangalii. Fahamuni ya kwamba siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa za kwenu wenyewe na kuwalemea watu watendao kazi kwenu. 4, nitakwambia kitakachofuata. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu, amfungi siku ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Aha. Anasema hivi, anasema tazama mimi mwafunga mpate kushindana na kugombana. Wakati wa maombi ya kufunga ni kipindi pia kinaenda na toba. Toba, kugeukia Mungu, kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Ehe. Tazama mwafunga mpate kushindana. Kwa maombi ya mashindano, Unafunga na huku na magomvi, Mungu hawezi akakujibu haya maombi. Saa hii unaweza kuwa kwenye maombi ya mfungo likakuinukia la kuinukia, mwambie Mungu akupe roho ya uvumilivu, funga kinywa. Huyo anayekuinukia kupambana na wewe ndio shetani wa kuzuia usijibiwe maombi yako. Na kwa sababu anajua utatoka, vitakuinukia vipingamizi vingi sana. Hata magomvi kwenye familia anaweza akakuinukia tu, ile alimradi ukwazike, ile nia ya kutafuta uso wa Mungu iondoke. Sema tazama nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana. Mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Anaongea swala la uovu, dhambi, dhambi iliyotendwa. Mahala popote ukifunga kama hujatubu, haya maombi huwezi ukajibiwa na Mungu. Kwa hiyo wakati unataka Mungu akuitikie, tubu kwanza, acha dhambi, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Haya maombi yakawa ni maombi ya kutengeneza kwanza, yakawa ni maombi ya kupatana na muumba wako, ili ukipiga magoti iwe rahisi, ukiita haitike. Sio sema mbona nimefunga hukusikia, mbona nimetaabika nafsi yangu hukujibu. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Mpo? Mwambie kutengeneza, ondoa dhambi. Mwambie ondoa dhambi. Mwambie dhambi na uovu vinazuia kujibiwa maombi. Kwani mtokaka kisikimu kule kuchavanga kwenye mipunga, mkija mnajipulizia perfume mnalala. Mkitoka kule putu kule kuchavanga, mna matope kama yote, mnajipulizia na perfume, mnajisiriba mafuta kitandani. Mnafanyaga hivyo eh? Mnafanyaga hivyo eh? Kwa nini hamfanyi hivyo? Si uchafu, si utanuka. Mbona kwa Yesu mnataka mbona huku mnataka kuja hivyo hivyo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ngoja nikwambie kitu. Kati ya maombi ambayo shetani anayaogopa ni maombi ya toba. Toba inamuondolea shetani uhalali wa kukufuatilia. Shetani akikosa uhalali wa kufuatilia maisha yako, hata na wachawi hawakufuati, hata na nguvu za giza zinakosa uhalali kwa maisha yako. Nasema habari ya kutengeneza.
Amina.
Tubu, geuka kwa Mungu, rudie Mungu. Ukigeuka, maombi ya toba ni kumgeukia Mungu. Toka maisha ya dhambi, ishi maisha yanayompendeza Mungu, ishi sawa sawa na neno. Ninakwambia uhitaji kusema toka pepo, mapepo yataondoka yenyewe, maana utukufu wa Mungu utashuka, na utukufu wa Mungu ukishuka hapo, hata na mahitaji yako unashangaa mambo mengine unaanza kujibiwa moja baada ya nyingine. Haleluya! Mpo? Mafungo mpate kugombana. Hawa ni watu wanafunga lakini na magomvi. Wamefunga na nini? Na magomvi. Wamefunga na masengenyo. Wamefunga na kiburi. Halo.
Amina.
Toba ni unyenyekevu, kuvunjika.
Amina.
Dhabihu za Mungu ni moyo uliopondeka na kuvunjika. Mtu mwenye moyo uliopondeka na kuvunjika, Mungu atakujibu maombi tu.
Amina.
Hello.
Amina.
Funga Mungu anayoitaka. Kupigana kwa nguvu ya uovu. Sema amfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti, amfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yake juu. Yaani tunatakiwa tufunge siku ya leo sauti yetu isikike kwa Mungu. Ndicho anachosema. Ili kuisikisha sauti yetu, kuisikizisha ili sauti yetu na ifike kwa Mungu. Usifunge tu, unataka saa 12 ifike, usibadilishe ratiba ya kula. Hello? Kuna maombi ya kufunga na haya. Ndio tumeenda hivyo hivyo, meza hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya kula mchana unakula usiku. Umebadilisha tu ratiba. Hiyo haimsumbui shetani. Hiyo haimsumbui nini? Funga ya kwanza, funga moyo wako. Funga moyo wako na mabaya. Hebu nisikilize rafiki yangu, naweza ngala kila kitu, lakini nimeufunga moyo wangu. Unajua dhambi inaanzia kwenye moyo, sio kwenye mwili. Tunaunyima tu, tunaushurutisha tu utii, lakini shurutisha kwanza nafsi yako. Shurutisha nafsi yako ikubaliane kwanza na Mungu. Kama ni mambo mabaya kwenye moyo yaondoke. Unaweza ukafinyanga ugali kweli kweli, lakini moyo ukaufunga na mabaya, kwa sababu moyo, Mungu akija, kituo cha kwanza cha Mungu kuja kwako kukuletea majibu, anakuja kwenye kituo kinachoitwa moyo.
Mungu akileta majibu yako anakuja kwenye kituo kinaitwa moyo. Ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima na chemichemi za baraka. Hata kabla huna kitu, unajisikia una kitu wakati huna, vinaanza kudondoka kwanza mwilini, baadaye vinakuja kwenye mwili wa damu na nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Linda sana. Mwambie zako, linda sana moyo wako. Ukiwa na makorokoro umemzuia Mungu asije hapo. Hello? Mmoja nisaidie confirm Mithali 4:26 23 kama sikosei. Sema linda sana moyo wako, linda sana. Linda sana kwenye haya maombi, linda sana. Asikuvuruge mtu yeyote. Akikuvuruga na hai 14 imekuwa hasara kwako. Kituo cha kwako cha kupokea majibu yako, Mungu akija, haji kwa mchungaji wako, haji kwa maombezi wako. Nisikilize mnaokuja kwenye maombi, Mungu akileta majibu yako, Mungu akija na uponyaji wako, hapitishi kwa mtu yeyote. Mungu anadondosha kwenye kituo kinachoitwa moyo wako.
Amina.
Tumefika Mithali 4, linda sana moyo wako. Kuna aliyepata? Naomba nisomee.
Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ni Mithali 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemchemu za uzima. Amen.
Anaongelea nini? Chemichemi kama ya maji inaanzia kwenye moyo. Ndio anasema tumetaabika nafsi zetu, nafsi ndio moyo. Tumetaabika nafsi zetu. Ukusikia? Linda sana huo moyo, linda sana kwenye maombi, linda sana moyo wako. Anasema kuliko, hebu sema kuliko. Kuliko hata hela yako. Yaani hapo ukishaharibiwa moyo na maombi yako yameharibika. Watu wa kule dunia wanasema usiniharibie siku. Kisha vurugwa hapo na kila kitu kimeharibika. Wapi? Kwenye moyo. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindaye. Linda sana moyo wako. Nimesema huo moyo wako. Huo moyo wako, Mungu akija ndipo anapopitia maisha majibu ya maombi yako. Ya usikiliza, wakati huna kitu unaanza kujisikia kuna kitu huko ndani ya moyo. Unasikia kuna kitu, ninakwambia kinakaa, kesho kinatokea kwa macho ya damu na nyama. Shida inayotusumbua na maana ndio maana tunachelewa kujibiwa maombi. Watu wanataka kuanza kuona kwa macho ya damu na nyama. Katika ulimwengu wa kiroho vinaanziaga kwanza rohoni, kule kusikoonekana kwa macho ya damu na nyama. Vikishakaa vizuri, vikiatamiwa, vinatoka kama chemichemi, vinaenda kwenye mwili. Kesho tunaviona kwa macho ya damu na nyama. Imani. Hello? Watu wengi wanataka waone kwa macho ya damu na nyama, viendi hivyo. Wakati huna kitu nasikia una kitu, mwambie Mungu nakushukuru. Yaani huna kitu nasikia una utoshelevu wa kila kitu. Mwambie Roho Mtakatifu, huu utoshelevu unatoka wapi? Kama ni wa kimungu na uje kabisa na huku mwilini. Unajisikia kabisa una hata nyumba, unaona una nyumba nzuri, umemiliki hiki. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anadondosha wazo ndani yako, liatamie hilo hilo, kesho linakuwa chemichemi ya mafanikio. Vinaanzia na huko moyoni. Moyoni, moyoni. Sema moyo. Hello.
Amen.
5. Anasema, je, funga ya namna hii, je kufunga kwa namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Mungu anasema, je, kufunga kwa namna hii ni saumu Mungu aliyoichagua? Sio saumu aliyoko hapa. Hello? Sio saumu ya namna hiyo. Ndio saumu Mungu aliyoichagua. Hao tu sio kwamba hawakuomba, waliomba, ila waliomba vibaya. Hebu sema kuomba vibaya. Hebu sema kuomba vibaya. Hebu omba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Nimegusia habari ya nini hapa tujibiwe toba. Nikaenda kipengele cha haya maombi, kulinda moyo wako. Linda sana kinywa chako, linda sana na moyo wako. Hata wakikuinukia, acha Mungu akutetee. Kuna zaburi inasema weka mlinzi na mngojezi kwenye mdomo wa moyo wako. Si kila kitu ni cha kusema, nyamaza. Nyingine Mungu akutetee mwenyewe. Vita nyingine nyamaza, Mungu akupiganie mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nyingine nyamaza tu, Mungu atakutetea. Haimaanishi kunyamaza Mungu amenyamaza, hapana.
Hello? Je, ni funga namna hii niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Kumbe unaweza ukafikiri unafunga, kumbe unajitaabisha tu. Hizi siku 14 usijitaabishe rafiki yangu, funga kwa faida. Usifunge kwa kushindisha mwili wako njaa. Funga na usikie sauti yako, usikie Mungu akisema na sauti yako ifike kwenye kiti cha rehema, na Mungu haje hakupe kwa haja ya moyo wako. Hakupe kwa haja ya nini? Hakupe kwa haja ya nini? Moyo wako. Mimi sijui, ila nakwambia hivi, wewe cheza cheza tu. Cheza cheza tu na hizi 14, lakini nashuhudiwa kuna watu watakuja kushuhudia hapa, watatendewa na mambo makubwa sio kawaida. Utakaa ukafunga siku zote Mungu asikujibu, maana sikio lake sio zito hata asisikie. Isaya 59, wala mkono wa Mungu sio mfupi usiweze kutenda. Mungu atasikia hayo maombi yako. Hicho unachokiombea nakwambia Mungu atasikia.
Amen.
Yaani hapa tunataka tutengeneze waombaji. Haleluya. Kila mtu atembee na ushuhuda. Mungu akutendee kinachoonekana. Sikiliza. Unajua tunapokosea saa nyingine huwa tunaomba tufanye kazi. Biblia inasema kila utakachoingiza mikono yako Mungu atakubariki. Tunataka tukuombea ukienda kulima mwakani uchomoke sio kawaida. Kama uko kwenye eneo la biashara uchomoke sio kawaida. Kama uko ofisini uinuke sio kawaida. Kama ni mfugaji uinuke sio kawaida. Mahala popote unapotumika mbingu zikufungukie na Mungu ashuke hapa akutendee kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake, kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Wenzetu walifunga mpaka wakavaa na magunia, hata Waninawi walivaa mpaka na magunia, wengine wakalala mpaka kwenye majivu. Walikuwa na nguo fulani kiashiria kwamba wanaomboleza. Halo, na kuombea rafiki yangu, funga hii ukubaliwe na Bwana. Sita anasema, je, ni saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu? Hebu sema kufungua vifungo. Hebu sema kufungua vifungo vya uovu. Kwa hiyo ukitaka ujibiwe, tubu kwanza vifungo vya dhambi. Hebu sema dhambi. Ni simple tu, rahisi, acha dhambi. Mwenzako acha dhambi. Wewe unataka uende huku, mkono huu una dhambi, huku unataka na utakatifu, havikai mahala pamoja. Wala Mungu sio fugufugu. Leo umekaa vizuri kidogo, kesho umeharibu. Leo umekaa hivi, wewe endelea kurukaruka hapo, unajichelewesha. Unajichelewesha nini? Mwenyewe. Najua ngoja tuweke vizuri hapa, ndio nasema funga Mungu anayotaka. Watu wengi wanakuja kwenye maombi wanataka baraka, wanataka uponyaji, lakini kuacha dhambi hawataki. Na kwambia hivi, kizuizi cha maombi yote ni nini? Mbona hamtaki kusema? Isaya 1:10 anasema zitapokuwa nyekundu sana kama bendera, ukitubu unasamehewa. Hata kama ni nyekundu kama bendera, ukitubu unasamehewa. Toba. Toba. Isaya 1:18, njoni tusemezane, asema Bwana. Haya ni maombi ya kusemezana na Bwana. Isaya 1:18 anasema Bwana anasema njoni tusemezane, asema Bwana. Haya ni maombi ya kusemezana na Bwana, haja za moyo wako. Haleluya. Maombi ya kufanya nini? Yeye sema kusemezana. Mnakaa kwa mazungumzo zaidi. Yesu, mbona hapa sitoki? Atakwambia tengeneza hapa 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 hapa. Kuna mambo mengine ukishatengeneza uponyaji wako unakuja wenyewe, baraka zako zinakuja wenyewe, ulinzi unakuja wenyewe. Sasa unataka kubarikiwa, unataka ulinzi, unataka kibali, unataka uponyaji, lakini ukaa na Mungu vizuri hutaki. Wewe umekuwa adui wa Mungu. Hello. Hello. Njoni tusemezane. Si unajua kusemezana eh? Anaongea na wewe unamsikiliza. Haya ni maombi natamani Mungu aongee na wewe muelewe. Sasa kwa wale wengine ambao ni kitu kingine kigeni utaelewa mbele ya safari, wale ambao ndio wajui. Mungu huwa anasema na Mungu atakusemesha na atakusemesha. Si unaotaga ndoto? Ndoto ni Mungu amesema na wewe, tushafundisha habari ya ndoto.
Kuna mtakaosemeshwa kwa ndoto, wengine utapewa na mistari ya Biblia, wengine utasemeshwa mpaka kwa sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani na haya maombi Mungu aseme na wewe. Mungu aseme na wewe. Kwa nini miaka uhesabu miaka namba mpaka ingine tumekuwa wazee tuna jukuu hujawahi kufanikiwa? Na kwambia hiyo roho inayokuzuia ikuachie, moyo ubadilike, angalau kuuzeeni na huku mwishoni basi umalize vizuri na Bwana kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, amina.
Wewe unakuwa na dhambi.
Amina baba.
Hello?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naongea habari ya kufanya nini jamani? Kusemezana. Maombi ni kusemezana. Maombi unasema na Mungu naye anakusemesha. Unasema na Roho Mtakatifu anakusemesha. Kama hujafika kiwango hicho, kuza tu imani. Kuna siku atakusemesha. Wewe tengeneza tu uhusiano wako na Mungu, ili akitaka kukujibu asifanyeje? Asikutane na kizuizi. Biblia inasema shetani ndio mshtaki wetu mbele za Bwana. Ibilisi ni mshtaki wetu mchana na usiku, anaenda kutushtaki mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Yasema namna hii, kufungua vifungo vya uovu, asema kulegeza kamba za nira, kuachia huru walioonewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niende ule mstari wa 8. Akasema hivi, sikia basi. Kisha legeza hivyo vifungo na kutubu, asema hivi, sikia mstari wa 8 unachosema. Asema ndipo na nuru yako itapambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itatangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata ukulinde. Hapo mtu ameombewa. Kuna mtu aliyeombewa mtu hapa. Sema ndipo na nuru yako itapambazuka. Hebu sema mapambazuko. Hebu sema mapambazuko. Kama ulikuwa kwenye giza la kiroho, toba hii ikupe mapambazuko. Toba hii ikupe mapambazuko kama asubuhi. Hebu sema kama asubuhi. Nakwambia asubuhi yako itakuja kwa jina la Yesu. Sema kama asubuhi. Kwa nini aseme jioni? Sema asubuhi. Asubuhi ni kipindi kirefu sana mpaka jioni. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea. Oh, haleluya. Oh, mapambazuko yakija kama asubuhi, na afya yako itatokea nayo, wala uhitaji kuombea, na afya yako itatokea. Maana yake afya yako ikitokea, maana yake utakuwa mzima, magonjwa yataondoka na mateso yataondoka, afya yako nayo itatokea mara.
Amina baba.
Haleluya. Na afya hapa kabisa mpaka afya. Hii toba mpaka afya. Haleluya. Sio enda kwenye maombi ukaombewa, ukitengeneza uhusiano wako na Mungu. Halo. Sema ndipo na nuru yako itakapopambazuka. Hebu sema nuru. Hala la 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 la. Nao nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Sema na nuru yako. Hebu sema na nuru yako. Kama una nuru maana yake una giza. Ni vitu viwili simple tu. Kama una nuru una nini? Hao na taa haina mafuta, tuongee vizuri. Unajua kila tunaweza tukawa na taa, tunaweza tukawa na nini? Tuchukue mfano wa taa. Wale waliotumia chemli. Ikikosa mafuta si haiwaki, mafuta nguvu za Roho Mtakatifu. Wengine kizazi kingine labda hajawahi kuona chemli. Twende tuseme tochi. Una tochi lakini haina betri. Inawaka eh? Mtu anaona unatembea na tochi tu. Uko gizani, wenzako wanafanyaje? Wanamulika kwenye giza. Halo, mimi nina tochi, mbona tochi yangu haiwaki? Unakazana kuweka on kabisa na kule gizani. Mbona nyie wenzangu nyie hamwendi gizani, mko nuruni tu. Na mimi nina tochi. Mwambie wenzako una uhakika tochi yako ina betri? Mwambie tochi yako ina betri. Na betri ni nzima. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea na tochi lakini haina nini? Una nguvu ya Mungu. Betri ndio hiyo nguvu. Nguvu ya Mungu iko ndani yako. Nguvu ya Mungu iko ndani yako ili nuru ionekane. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naongea habari ya nuru. Na afya yako itatokea mara. Afya ikitokea kinafuata kitu kingine.
Anasema na haki yako. Hebu sema na haki yako itakutangulia. Oh. Aha. Sitaki kuhubiri haki, lakini ngoja niseme. Biblia inasema haki huinua taifa. Haki ikikutangulia mbele namna hii. Hebu sikiliza, asema na haki itakutangulia. Maana yake itakutangulia hapo mbele yako. Kila unapoenda haki anasema huyu anatakiwa abarikiwe, huyu anatakiwa apande cheo, huyu ni haki yake kuwa kichwa, huyu ni haki yake kuwa mzima. Haki inasema hata kama hujasema, haki inakusemea. Ndicho ninachokuombea jioni ya leo. Hello? Sema na haki yako itakutangulia. Hebu sema haki yako. Vitu vingine hatupati, maana katika ulimwengu wa roho hatuna haki. Tumekosana na Mungu, shetani amepiga X. Au Mungu amepiga X hapo. Huwezi kushindana my friend, huwezi kushindana na mtu ambaye nuru yake imetokeza kama asubuhi, alafu na haki ikamtangulia hapo mbele namna hii. Hata ukipambana na huyo mtu mwezi, hata kabla hajasema haki inaanza kumsemea, maanake mbingu imemtangulia na msemea. Bwana Yesu apewe sifa. Wachawi wanakuja wanapanda magonjwa, naambia hakuna, na afya yake itatokea mara. Wakikupandia magonjwa kwa njia ya ndoto, ambia na afya yake itatokea mara, maana haki imekutangulia kwa jina la Yesu. Haleluya. Haki imekutangulia. Naongea habari ya kutanguliwa na nini? Haki. Wala uhitaji mtu wa kukutetea. Kama ngazi uhitaji refa. Halo, haki itakutangulia. Haki yako itakutangulia. Biblia inasema mara na nuru yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nuru yako nayo itakuzukia. Halo? Ndipo na nuru yako itapambazuka. Mapambazuko yatakuja. Palipo na mapambazuko maana yake pana giza. Na kuombea katika biashara yako mapambazuko yaje, nuru ije. Kwenye biashara yako mapambazuko yaje, nuru ije. Kwenye afya yako mapambazuko yaje, afya ije. Mapambazuko yakija, ninakwambia na nuru itakuja kukipambazuka. Nasema na kuombea mapambazuko. Hapo unapopita ni jambo la muda tu. Ninakwambia ni alfajiri, mapambazuko yako yanakuja kwenye afya, mapambazuko yako yanakuja shambani, mapambazuko yako yanakuja kwenye afya yako. Ni jambo la muda tu, ni jambo la muda tu. Mapambazuko yakija na nuru itakuangaza. Hata kama ulifunikwa, ninakwambia mapambazuko yakija, hiyo nuru itakufunua palipokuweka kwenye giza, utaonekana na haki yako itakutangulia, na mkono wa Bwana utakuinua kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana utakuinua kwenye hizi 14, hizi 14 kwa jina la Yesu. Ila hebu sikilizeni niwaambie. Hii huduma ni ya maombi na maombezi. Msingi ulioanzia huduma ni ya neno la Mungu, kuhubiri Injili, kufundisha watu, lakini hii huduma kwa 100% ni ya maombi na maombezi. Yaani ukija hapa utaomba tu. Utaomba tu. Hata kama ni ukuni mbichi, umekatwa ni ukuni mbichi, tutauchanganya na kuni kavu. Utakaa kule kwenye moto, utatoa moshi we! Moshi na watu tutatoka na machozi, utatoa ukuni mbichi, unatoa mpaka na maji. Mwisho wa siku utawaka. Nakwambia hata kama ni mbichi hapa utawaka tu. Hapa utawaka tu ukija hapa kwa jina la Yesu. Ninakwambia hujui kuomba, utajua kuomba ukija hapa. Utajua kuisikia sauti ya Mungu ukija hapa. Na nuru yako itapambazuka ukija hapa. Na afya yako itatokea ukija hapa. Hapa tuko kazini rafiki yangu. Haleluya. Hapa tuko wapi? Hapa tuko kazini. Hapa tuko vitani hapa. Utaomba tu ukija kwenye madhabahu. Utabeba mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, tutakuingiza kazini. Haleluya. Tunakubeba na tunakuwekea madripu. Ukianza kutembea tunakwambia ehe, tembea tembea, haya safari. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hapa utaomba. Mwambie zako utaomba. Mwambie hapa utaomba. Ya hapa hakuna ile maombi usikie kuomba kwetu. Anaomba mtu mmoja mbe mbe mbe, usikie kuomba. Wewe unaitika kama kasuku amina. Kila mtu anaomba hapa. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Utaomba, ombeni. Mwambie kuombeni. Hapa kuna wakina ombeni wengi sana hapa. Na mtapewa. Sio mtaombewa. Umebeba lift siku nyingi sana usikie kuomba. Tumekubeba sana tunakushusha sasa. Haleluya.
Amen.
Hivi inakuwaje? Watu wote unakutaka mtu mmoja kuomba hatuwezi. Tumefungwa vibaya. Tumefungwa vibaya. Sijui kama unaona hili jambo kama la kawaida. Tumefungwa kifungo kibaya, na tutakapokwenda tutaanza kuwafundisha na masomo ya Roho Mtakatifu. Tuwaombee watu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Wajae na wafurike. Yaani tutahakikisha tengi lako limejaa. Maana unakokwenda siko kwa kawaida. Huko unakoenda siko kwa kawaida. Safari yako ya mafanikio ni kubwa sana. Ninakwambia kama safari yako ya mafanikio ni kubwa, ukiwa na full tanki unaenda mbali, na hayo mafanikio yanatakiwa nguvu kubwa ya maombi kuyalinda. Maombi ni ufunguo. Una mamlaka ya kufungua, nishafundisha. Kwa unafungua maana yake ni mamlaka. Unaweza kasoka ndugu zako wote wakaokoka hata kama hawataki. Wewe si ndio nao waombea wanaokuania, wanataka hawataki. Unasimama kama kuhani, unaambia Mungu, nimeokoka mimi, nataka na ndugu zangu waokoke, sina mpango niende mbinguni, ndugu zangu waende jehanamu. Wanataka hawataki, utawasoga, yale mapepo yakiwatoka watabadilika tu. Ninakwambia unayo nguvu ya kuwabadilisha ndugu zako wote. Haya maombi una uwezo wa kusoga ndugu zako wakamjua Yesu. Wale wanaokufa na pombe una uwezo wa kuwasoga ukanyang'anya hiyo kiu ya pombe. Ikiingia nguvu ya Roho Mtakatifu, ile kiu ya dhambi ikaondoka. Ni wewe, ni wewe Bwana anakusubiri. Tutaokolewa sisi na watu wa nyumbani kwetu. Mungu anakusubiri wewe tu. Mungu anakusubiri wewe tu. Mathayo 17:21.
Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Hebu naomba rudia.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Haleluya. Anasema ila namna hii haitoki. Nini? Hilo tatizo lako halitoki. Kuna lingine litatoka kwa kuomba, kuna lingine litatoka mpaka umeomba na kufunga. Haleluya. Sema ila namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna mengine utasali yatatoka, kuna mengine hayatatoka mpaka umefunga na kuomba. Haleluya. Mambo yanavyokuwa makubwa. Haleluya. Kama una mambo makubwa yako hapo mbele ya kukufungukia ya mafanikio, hebu nisikilize. Unao mambo makubwa sana ya mafanikio yako mbele yako, na vita yako ya kukuzuia usifike nayo ni kubwa sana. Kwa unapoomba na kufunga, maana yake unaiinua imani yako, unaiongeza, unaiamsha imani yako. Nguvu yako ya kuomba inaongezeka. Nguvu yako ikiongezeka, na hilo hitaji linafanyaje? Unalifikia, linajibiwa. Hello? Kwa hiyo maana yake tutakuja kuona shetani anazuiaga maombi. Tutakuja kuona hata Danieli alizuia siku 21. Tutakuja kuona mbele ya safari. Kwa hiyo kama una jambo kubwa la mafanikio, ujue na vita yako ni kubwa hivyo hivyo. Haleluya. Huwezi kuwa na jambo kubwa la baraka hapo mbele ukaliendea kirahisi, na upinzani wa kufika hapo ni mkubwa, nao inahitaji nguvu kubwa. Naongea nguvu kubwa ya kufanyaje? Ya kuliendea hilo jambo lifunguke. Haleluya. Sema namna hii. Sema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, yeye alifunga, kwa nini usifunge? Kuna mambo mengine hayatatoka. Haleluya. Upinzani wake ni mkubwa. Alafu kwa taarifa yako, hebu nisikilize leo. Wewe hujajijua ni nani, ila kuzimu inakujua wewe ni nani. Kama Mungu anakujua na kuzimu inakujua. Kwa hiyo kama umebeba kitu kikubwa, vita yako itakuwa kubwa, sio kawaida. Namna ya kushinda vita ya namna ni kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba, unaikuza imani yako, na imani yako inapokuwa kubwa ndivyo unapokuwa karibu na Mungu, na utukufu wa Mungu unaposhuka kwako ndivyo na mambo yako yanavyofunguka namna hii. Na utukufu wa Mungu unapokuwa mbali na wewe, maombi yanapokuwa kidogo kwako, nguvu ya maombi na utukufu wa Mungu unakuwa kidogo, kwa hiyo inakuwa rahisi kushindana na nguvu ya kukinzana, kupambana. Tunatakiwa ukifika sehemu usipambane, nguvu unayotembea nao wakimbie wenyewe kabla hujasema chochote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nuru ikija, kesho yake inapambazuka.
Watapambana na hiyo kesho yako isiwe na mapambazuko kwa namna isiyokuwa ya kawaida, mpaka uwe na nguvu kubwa. Halo? Naongea swala la nguvu hapa. Naongea swala la nini? La nguvu. Naongea tu, tunafundisha swala la nguvu. Kwa hiyo wewe unatembea tu. Hata maisha unayoishi utakiwa uwe hivyo ulivyo. Shida amekupa roho ya kuridhika, unaona ndivyo ulivyopangiwa uishi maisha ya namna hiyo, na kwambia maisha unayoishi sio ya kwako. Mungu angekufunulia maisha yako uone ulivyotakiwa uwe, ungejishangaa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakujua. Wanafanyaje? Wanakujua. Sio kwamba hawakujui, wanakujua. Na wanajua miaka 5 utakuwa nani. Wakipambana na wewe, wapambane na leo, wanapambana miaka 5 ya kwako hapo mbele. Leo kumesha pambazuka, wanapambana miaka 5 inayokuja huko mbele. Wanapambana miaka 10 ya maisha yako huko mbele. Hawapambani nao kwa ajili ya leo. Leo wamesha kushindwa, wanakuona ni mzima. Wanapambana na kesho yako, ndoto yako hapo mbele. Hata wanaokupinga wanatumia tu nabii kwa ajili ya kesho yako. Huu ni mwaka wa kutoka na uzao wangu. Huu ni mwaka wa kutoka kimaisha. Haya maisha nayo si ya kwangu, sitaki. Biblia inasema hivi, hebu mwambie zako halo. Hebu mguse mwambie, wewe uliambiwa utakuwa kichwa, sio mkia. Mungu alipokuweka duniani ukishampata Yesu utakiwa uwe kichwa kiuchumi na kiroho na kila kitu. Uwe kichwa, uwe juu. Mungu akuweke juu. Na Mungu alitaka tukopeshe, tusikope. Mungu ambaye anasema mtakuwa tu mtakopesha. Mtaishi maisha nyewe watakuja kuwakopa. Mungu akupe uwe nazo mpaka uwakopeshe. Waje kukopa kwako. Sio unaenda kukopa kopa kwao. Alafu unaambia Yesu anaweza, Yesu ni tajiri. Mbona una madeni kama yote? Halo? Mimi nakwambia sasa na Mungu alichotaka. Na akasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Yesu anataka akufundishe upate faida. Upate faida, usipate hasara. Upate faida. Pate faida. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Na sio nitakuonyesha, akuonyeshe na njia utakayoiendea. Akuonyeshe utaendea njia ipi. Njia nyingine umeenda hata ukuonyeshwa na Mungu mapito mengine. Takushauri. Yesu awe mshauri wako kwenye haya maombi, takushauri, takufundisha, nitakuelekeza. Na jicho langu likikutazama, Mungu akutazame kila unapokwenda. Kila unapokwenda jicho la Bwana likutazame. Bwana Yesu apewe sifa. Sema nitakushauri, nitakuonyesha na njia utakayoiendea. Haya maombi na Mungu na akuonyeshe namna ya kuendea mafanikio yako kwa jina la Yesu. Mungu akuendee, akuonyeshe mahala pa kuendea afya yako kwa jina la Yesu. Kama nuru itapambazuka kwako, ukiwa na nuru, kwani unaenda gizani? Si utaona, akuonyeshe basi. Hello?
Amen.
Sema jambo la mwisho. Kidumu. Kidumu kwenye maombi. Kwa mtu kudumu kwenye maombi na baraka zako huwa zinadumu. Sema ombeni bila kukoma. Sio unakuja kwa vipindi, miezi miwili umekuja, mwezi mitatu haupo. Ukipata nafuu na kuambia wewe tusindikize tu. Wewe fanyaje? Wewe tusindikize tu twende. Ukipata nafuu kidogo Yesu mtaki. Vikiinuka tena ngoja niende, mpaka utazeeka utajukuu hivyo hivyo. Unashangaza wako wameenda kwenye maombi, wanajenga, wanabarikiwa, wanakuwa na afya. Wewe ukishapata nafuu miezi miwili na Yesu mtaki, na maombi unaacha. Ukiacha maombi umemwacha Mungu, umeacha kuongea na Mungu. Anasema njooni tusemezane. Mawasiliano yamekata na mafanikio yako yamekata na afya yako imekata. Hivi naelewa ninachokufundisha hapa? So tunamjua samaki. So unajua samaki? Maisha ya samaki ni kwenye maji. Ukimtoa samaki kwenye maji umemuua. Mimi ukinitoa kwa Yesu nimekufa. Maisha yangu yote ni ndani ya Yesu. Nikitoka nje ya Yesu mimi sina maisha. Sina namna ambavyo naweza kuishi nje ya Yesu. Mimi Yesu ndio kila kitu kwangu. Neno la Mungu ndio kila kitu kwangu. Maombi ndio kila kitu kwangu. Na kuombea neno la Mungu liwe kila kitu kwako. Maombi yawe ni kila kitu kwako. Ninakwambia utafanikiwa kwa namna ambayo sio ya kawaida. Si swala na hatubembelezani sana huku tunakokwenda. Haleluya. Biblia inasema walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Waliosikia sauti ya kuokoka au kumjua Mungu ni wengi. Walioteuliwa ni wachache. Hata eneo la kufunguliwa itategemea Ngoja tumalize na huu mstari bwana, nsinani hapa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya 55 mstari wa 6, mchungaji nisomee tuende nao nyumbani. Usikie kinachosemekana hapa. Isaya 55 mstari wa 6.
Isaya 55 mstari wa 6. Biblia inasema, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu.
Mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Hebu sema mtafuteni Bwana. Sema mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Kwa hiyo tukimtafuta anafanyaje? Tusipomtafuta hapatikani. Kwa hiyo maombi ni kumtafuta Mungu. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ehe. Mwiteni.
Maadamu yu karibu.
Hebu sema mwiteni. Na yale maombi ya Isaya Yeremia 33 sema niite, na hapa sema mwiteni. Maadamu yu karibu. Maana yake Mungu hayuko mbali. Kama damu yako na mshipa, Mungu yuko hapo hapo tu. Inategemea wakikufanya bubu. Hebu sema akinifanya bubu. Ububu wa kiroho huwezi kuona. Tuna mabubu wengi. Hiyo roho bubu ikutoke kwa jina la Yesu uombe. Hicho kifungo walichokufunga nacho cha kutokuomba kikutoke. Nguvu ya Mungu iingie uombe.
Amina Baba.
Asema ukinyamaza mwiteni maadamu yu karibu. Yaani ukimuita yuko hapa, yuko hapa, anasubiri tu uite. Ngoja niende nikaitwe mwisho wa shamba. Halo? Akaitwa mwisho wa shamba. Kwa toka na tatizo fune ndindi ndindi likaitwa mwisho wa shamba. Halo? Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Tukimtafuta anapatikana. Hebu sema mtafuteni Bwana. Hebu sema mtafuteni Bwana. Watoto waliomtafuta Bwana walifanikiwa. Nakwambia hivi, watu wote waliomtafuta Bwana walifanikiwa. Waliomuita Bwana yu karibu, aliwaitikia akawajibu. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Usipomuita haitiki. Usipomtafuta kwako hataonekana. Na Mungu anaga hasara. Mungu ana nini? Ana hasara. Yesu asema mmeshindwa kukesha nami hata lisaa. Yesu aliomba masaa 12. Tukiomba ile maombi ya Yesu masaa 12. Hebu nisikilize. Alipoomba masaa 12. Alipoomba masaa 12 ndio anaenda pale msalabani. Nisikilize rafiki yangu. Roho nafsi ikapiga kelele, sema Baba, kikombe hiki kiniepuke. Sema ila kama sio kama nitakavyo, ila mapenzi yako yatimizwe. Malaika wakaja wakamtia nguvu, akaomba mpaka jasho likabadilika likawa kama matone ya damu. Namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Baba tunakuinua, Baba tunakusifu, Baba tunakuabudu. Tumeona mkono wako, tumeona ukuu wako, tumeona wema wako, tumeona fadhili zako. Asante kwa ajili ya maombi ya mafungo, tuko siku ya 4. E Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, naomba kila sasa nimesema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kila atakaye kutafuta kwenye hitaji lake ukamuonekanie. Kila atakayeitika sema muiteni maana yu karibu. Kila atakaye kuita ukaitike, maana wewe ni Mungu ambaye uko karibu. Na usema niite nami nitaitika, takuonyesha mambo makubwa na magumu msiyoweza. Watoto wako kwenye hii funga wakikuita ukaitike, ukaonyeshe mambo makubwa na magumu. Baba nakushukuru, tunaomba maombi akapate kibali madhabahuni pako. Asante Yesu kwa sababu utatenda. Amen. Mungu awabariki rafiki zetu.
Mshangilie Bwana kwa makofi yako mazuri.